Na mtazamaji wa Global TV Online, katika hali isiyokuwa ya kawaida, ndugu wameuana baada ya wake zao kupigana. Kutoka huko nchini Kenya, wenyeji wa Kaniga Makome, eneo la bunge la Muhoroni, kaunti ya Kisumu nchini humo, wameachwa midomo wazi kufuatia kisa kilichosababisha kaka wawili kupoteza uhai wao. Joseph Othoro mwenye umri wa miaka 37 aliaga dunia usiku wa kuamkia Jumatatu ya Machi 1, 2021, huku mdogo wake aliyefahamika kwa jina la Kennedy Otieno mwenye umri wa miaka 36 akipoteza maisha asubuhi ya Machi 2. Kulingana na ripoti ya polisi, ndugu hao wawili walishambuliana kwa saa kadhaa usiku wa Machi 1, 2021 na walipata majeraha ambayo yalisababisha vifo vyao. Mzozo baina yao uliibuka baada ya wake zao kupigana Jumapili ya Februari 28, 2021, hatua ambayo iliwatia hasira ndugu hao. Kaka hao walishambuliana bila huruma na kutokana na majeraha waliyoyapata walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu, ambapo Otieno aliaga dunia wakati akikimbizwa hospitali, naye Othoro alithibitishwa kupoteza maisha baadaye asubuhi ya Machi 2, 2021. Na hilo ni tukio ambalo limetokea kwa jirani zetu hapo nchini Kenya. Kisa na mkasa ni baada ya wake zao kugombana. Na mtazamaji, kwa habari mbalimbali, visa, mikasa, vimbwanga, endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.